Niruke sana hivi hivi, kila mtu unasikika sasa ndani yake mko mna bino biko vinachemba vinachimuka chimuka hapo ndani hivi.
Amen. Amen.
Mungu akubariki ndugu yangu.
Amen.
Amen.
Njo unaona hii dunia hii inakuwa kila kitu na vyake frere. Kila siku dunia inakuwa na kopia vile inakuwa kumbingu.
Oui.
Hapa she wote upende usipopenda. Kama ukisikia kanyimbo ulikuwa faka kule kwenu kwa asili. Tuwache zake vile kanyimbo kanaimba na mrugano hivi hivi unasikia kakitu kama kanatikisa katika mwili yako hivi.
Oui.
Mm.
Njoo vile vile ule wa kuroho naye anafanyaka.
Ndio.
Vitu vikitoka ile masikio vile vile alikuwa asikiaga kumbingu vile kwa kanaishi kule frere. Akibisikia anabubujika lazima. Njoo vya kwetu hivi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Huyo tate yangu kwa nazoea kama ukienda kule ku village kule anapiga hiyo sombe ambayo wafaka kwetu ile wanataka ya kititi bana abai kalangaki bana mayani tu kwa ifunga kai bana ichoma mule bana tena tuma kama sijui vile kwa tia kama hivi. Hata kama wakinitumia hiyo kule vile kwa mlikuwa kule ukiikula mara moja kila rudia kule kule ulikuwa unatokea zamani.
Mm.
Amen.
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 Njoo hivi maneno ya Mungu iko free.
Amen.
Wakati ulikuwa unasikia tena maneno ya Mungu inakusogesha tena kando kando na Mungu.
Amen.
Amen.
Njoo njia yenye Mungu alitupatia kutembelea nayo.
Ndiyo.
Mm.
Mungu akubariki ndugu.
Amen.
Nisome hii andiko moja frere.
Ndio.
Nafurahi sana wakati unasoma tena zaidi hiyo kitabu cha Watesalonika ye kusema kwamba tunatakiwa kujichunga frere, roho yetu, mili yetu, nafsi yetu yote ndani ya utakaso kwa ajili ya Mungu wetu.
Mm.
Amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Amen.
Mu kitabu yetu tunamalizia kwa ya Wagalatia frere, ukisoma mstari wake ya makumi Galatia yake sura ya 5 mstari wa 24, tusome tu andiko moja frere, tutamalizia pale.
Mm.
Ceux qui sont en Jésus-Christ ont crucifié la chair avec sa passion et ses désirs.
Mm.
Bale bote benye beko ndani ya Yesu Kristo balisulubisha miili yabo kwa ajili ya tamaa ya hii mwili.
Amen. Mm.
Oui.
Frere, huko vile ndugu alikuwa tokea kusema frere, ulishindaka basi nini? Juu hiyo taji maandiko nasema itapewa kwa washindaji.
Amen.
Bulevi bunakuangusha, busharati bunakuangusha, kasengenyo kanakuangusha, bwizi bunakuangusha, kila kitu ile yenyewe anasema mkitabu kwa hii yetu ndio kusoma hapa ku frere inakuangusha tena, na roho ya Mungu inaenda mbali frere.
Mm.
Chapitre 19 tulikuwa tunasoma inataya aina yote ya dhambi.
Mm.
Roho ya Mungu inafika na inachoka na kusema na vingine vyote hivi vinafanana tu na hivi.
Amen.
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 Hakuna kuvuta tumbaku hapa,
Yes.
Oui.
inafanana na havyo, haitutabibeba.
Yes.
Mm.
Amen.
Sina hapo frere.
Amen.
Ndio.
Hakuna.
Haina ndio mimi nasema frere. Soma bien, kama mimi unasoma kasa mimi sijui.
Mm.
21 frere. Wa Galatia 5:21.
Mm.
Galate 5:21 inasema hivi.
Iko ile na tai ya hiyo hali yetu tangu 19 kuna na tai na tai na tai na tai na tai mpaka pale Mungu anafikia sema na vile vingine vyote vyenye vinafanana vya hivi.
Mm.
Hakuna.
Galate chapitre 5 verset 21.
Ah.
Husuda, uwaji wa mtu, ulevi, ulafi na yanayofanana na maneno haya.
Vyote maana yake kuanzia tangu 19 mpaka 21 iko nini na tai tu vile vyote hivyo.
Amen.
Njoo huko mabusharati, mawivi, maivi, maivi na hivi.
Ndiyo.
Na hivi vingine vyote vinafanana na hivi.
Mm.
Oui.
Frere, ukikuwa unavifanya hauna mbingu.
Amen.
Amen.
Bakutie tu watakuwa wanapitia tia makanisa yenu mabijekeke mle sawa, lakini kama ndani yako mungaliki vitu vya hivi au vyenye kufanana na hivi, hakuna mbingu kwa ajili yako.
Oui. Amen.
Mm.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tuko tungaliki wa Katolika, tunaenda kuimba, tunaimba, tunaimba, maana kama sisi tunakuwa mnajikuta sasa Mungu kuna malaika.
Oh là là.
Kumbe mko najiwazia kinyia mko.
Mm.
C'est ça.
Mhm.
Amen.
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 Na kisha ule rafiki yangu anaanza kusema lakini ataka na Mungu akiangalia mimi niko tu kimoya tu. Juu alikuwa nje kwa sasa mimi niko maana mimi ni msharati tu. Ili mimi yote mimi sina yake. Mungu kama mimi atajua kitu mimi atanidelibere. Hakuna deliberation kumbingu.
Eh, eh.
Amen.
Mm.
Kama kimoya kinafanana na hivi yuko hapa vinapatikana ndani yako, hakuna mbingu kwa ajili yako.
Amen.
Amen.
Ndio.
Hakuna mbingu kwa ajili yako.
Amen.
Ndio maneno ya Mungu frere.
Mm.
Tunatakiwa kujitakasa Miili yetu, nafsi yetu na roho zetu ikiwe yenye kuwa safi kwa ajili ya Mungu wetu.
Mungu
Mungu akubariki sana ndugu yangu na akuzidishie mara, ikikuwa mapenzi ya Mungu tupate tena kukula vya hivi kwa neema ya Mungu.
Amen.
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 Ubarikiwe wa ndugu yangu na dada yangu.
Amen.
Amen.
Twende kuomba Mungu. Tumwambie Mungu asante kwa juu ya hii maneno. Na hakuyawahi kuwa mwanadamu ashakawahi kushinda zambi. Hiyo nimeambia hiyo frere. Ila Mungu tu ndani ya mwanadamu ndio anakuwa anashinda zambi.
Amen.
Amina.
Huyo Mungu alituambia tangu maneno ya kiingilio kusema kwamba yeye Mungu mwenyewe ndiye mwenye kutufunga na nguvu yake ili tupate kutembea ndani ya haki yake.
Mm.
Mkitabu cha Hosea tunatokea kusoma 18, 14 mstari wake wa 9, ndio anaendelea kutuambia tena kusema kwamba ndani ya hiyo haki yake yeye Mungu mwenyewe anaweza kutembeza ndani.
Mm.
Tuombe Mungu wote kwa pamoja. Seigneur,
Juu sana mfalme Mungu wa ajabu,
mioyo yetu iko yenye kujaa furaha sababu unasema na sisi Mungu.
uliyeruhusu niweze kufika mbele zako Bwana,
Aksanti kwa mapendo yako.
nipe neema basi niweze kuishi neno lako,
Utusaidie Mungu na Baba yetu, utuwezeshe kwa mkono wako wa
tupate neno lako liweze kubariki maisha,
Dore
ajabu
neno lako liweze
Mwami, tumaze kubona imigisha,
Baba,
kubariki nafsi yangu,
duhawe imigisha nawe, kunyurira mu
tupate kufikia ule utu
nifunze kufanya mapenzi yako,
mukozi wawe. Mwami, umuhire, umuhe
ukamilifu enye
jinsi
imigisha, umwongere imbaraga.
unapenda kuona ndani yetu Bwana.
Seigneur, icyo dusabye
Oh Seigneur,
lote
uduhereze ijambo ryawe, uduhe imbaraga yo kuritura kugendana hamwe
aksanti kwa maana maneno yako Bwana ndio furaha yetu.
niache
naryo ugushaka Mwami.
Utupatie neema Baba ya kuendelea kufurahia maneno yako Mungu.
Dore Mwami, tugiye gufata urugendo, mwene data,
jina
Ni mtu mmoja tu mwenye anaonekana kwamba hawezi kuenia kwa hii maneno yako Bwana, ni yule wote mwenye aliasi maneno yako, vile maneno yako unatoka kutuambia Bwana.
bene data bose abo turagendana, ubahe imbaraga, udushoboze, utuyobore mu nzira y'amahoro. Mwami, icyubahiro n'ishimwe ni byawe. Mwami, wikorere imirimo uko wifanya kose ukoreshaga umwana w'umuntu, ukorere byose uko ushaka izina ryawe.
Lakini walio wako wote Bwana beko na nafasi ndani ya hii maneno Bwana. Oh Seigneur, utufanyie neema kwa utukufu wa jina yako Yesu.
Mm.
Utubarikie tunaanza kutoka hapa Mungu. Salama na amani yako ipate kwa juu yetu. Ukumbuke ndugu yetu kwa anaanza kwenda kule kwa Iowa.
Amen.
Baba, njia kumrefu, mkono wako tu unatosha kwa ajili ya kuwatembeza na kuwafikisha salama.
Amen.
Mm.
Na zaidi ya yote Bwana, bale bandugu bana lazima ya kwenda kuona mtu Jacques, lakini kuna lazima ya kusikia neno kutoka kwako wewe Mungu.
Vraiment. Amen.
Amen.
Oh notre Dieu, Baba ulikuwa pamoja na Petro.
Vraiment.
Baba uendelee kwa vile hata pamoja na ndugu yetu ulikuwa naenda Seigneur.
Mm.
Amen.
Kama vile ambassadeur wako Mungu, umupatie tout ce qu'il faut juu ya kurepresenter wewe Mungu kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maneno, kwa matendo yote ya ishara Bwana ipate kumsindikiza.
Mm.
Amen.
Ulituambia tukikutana Baba wale watatu na kitu tukiomba kitu Baba utakitenda kwa ajili yetu.
Amen.
Mungu tunaomba hivyo useme upate kusindikiza ndugu yetu kwa utukufu wa jina yako Bwana.
Mm.
Nabii wako Mungu akaenda kusema Bwana, niko na furaha wakati niko najua kitu kimoja, wakati nikwenda kule nje kwamba huku nyuma yangu kuna jeshi, kina kikosi yenye kunapiga magoti na kuomba kwa ajili yangu.
Amen.
Mm.
Baba, tukue hivyo kwa ajili ya kutoka kwa ndugu yetu wakati kwa naenda Bwana, oh Seigneur, kikosi iko ndani ya magoti na kulilia Baba, uwe neema yako kumsindikiza.
Amen. Oh, Seigneur. Amen.
Amen.
Asante Mungu kwa ajili ya yote, utendee kwa wema kwa kila kitu, ukitupatia neema Bwana ya kumaliza hii siku kwa salama yako na kuturudisha tena kwa kesho hapa Mungu, tutasema asante.
Mm. Amen.
Mipangilio na maprogramu yote tungaliki kuwa nayo Bwana kwa ajili ya leo hadi asubuhi hadi tena wakati tutakapofika hapa Mungu Baba, tumeacha kwa mikono yako upate kuifea réussir kwa utukufu wa jina yako Yesu Kristo.
Mm. Ndio.
Amen.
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 Mungu awabariki na twende na salama ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Sakarante nyimbo za.